Magonjwa machache sana ambayo sio ya kuambukiza utayasoma ukute hawa watu hawapo. Kwa Kiingereza tunasema obese. Ukiwa obese, ukiwa mnene kupitiliza, hakuna magonjwa machache sana ya kuambukiza ambayo hayakuathiri wewe. Ukisema magonjwa ya kuambukiza mfano wake ni uvimbe na saratani. Ukisema tu hivyo tayari kuna uvimbe ambao uvimbe wenyewe tu ni mafuta, unaitwa lipoma. Tayari hapo tunamkuta huyu mtu. Japo lipoma inaweza ikampata mtu ambaye hata sio mnene, lakini sehemu kubwa wanakuwa wanene. Lakini pia saratani, na tutaangalia saratani za tofauti tofauti. Sehemu kubwa tutaangalia saratani ya koo, saratani ya pua, tezi dume, tutaangalia na saratani ya mlango wa kizazi kwa siku za mbeleni kama muda wetu utaturuhusu. Sasa basi, hiyo ni upande wa uvimbe na saratani. Lakini ukija magonjwa ya moyo na mishipa, ambapo hapa tunamaanisha ugonjwa wa moyo kuferi, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa kiharusi. Haya yote ni magonjwa ambayo yako sana kwa hawa watu watatu. Sasa basi, kama unasema kitambi chako hakikuwashi, hakikuumi, sisi hatuna ugomvi na wewe, endelea nacho, lakini ushauri wetu wa kiafya ni kwamba magonjwa mengi, na kuna ugonjwa unaitwa kisukari. Haya yote ni magonjwa ambayo yanapelekea yanatokana na shida hii. Lakini pia magonjwa ya njia ya hewa tumeyaongelea sana. Kuna ugonjwa ambayo unaitwa sleep disorders. Mtu anakuwa analala, akipata usingizi tu anajisikia kama hewa haipiti, anastuka kutoka usingizini. Wengi wao wanakuwa ni watu ambao unene umepitiliza. Sasa basi, magonjwa yasiyo ya kuambukiza, haya ni magonjwa ambayo nimeyataja. Takwimu zikoje? Shirika la Afya Duniani kwa utafiti ambao umefanyika linaonyesha kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika vifo vyote vinavyotokea kwa mwaka, magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanapoteza uhai wa watu kwa 70%. Kama ikitokea watu wakapoteza maisha watu 100 kwa mwaka, basi ujue watu 70 wanapoteza maisha kutokana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Iliyobaki 30%, yani watu 30 wanakuwa ni wale ambao ameugua malaria, ameugua HIV, ameugua yale magonjwa ya kuambukiza. Haya yasiyo ya kuambukiza yako pale juu. Na takwimu zinaendelea kusema hivi, ni zaidi ya watu milioni 41 wanaopoteza maisha kutokana na haya magonjwa ya kuambukiza duniani kote. Sasa unajua Tanzania tuko wangapi? Tanzania tuko wangapi jamani? Shout. Population yetu inasema kwa sensa iliyopita ni milioni zaidi ya 60. Sasa milioni 41 duniani wanapoteza uhai kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa hii angalia, kama milioni 41 wanapoteza, ikiwa ni Watanzania tupu, inamaanisha robo tatu ya Watanzania watakuwa wamepoteza maisha. Ndiyo maana ya milioni 41. Na inasemekana magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tunavyoendelea na mtindo wa maisha ambao sio mzuri, imefikia pointi badala ya tulivyozoea kwamba watu wanaopoteza maisha ni wale tu ambao walikuwa katika miaka ya 70. Unafahamu Biblia imetupatia miaka ya kuishi duniani kwamba mwanadamu siku zake za kuishi ni miaka 70. Hii na kama amepewa neema anaweza kufika miaka 80, nayo imejaa taabu sana. Sasa kwa jinsi mtindo wa maisha ulivyo na tunavyoendelea, hiyo inapungua kutokana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Imefikia pointi sasa, kitaalam tunaita ni premature death, kwamba watu wenye miaka kuanzia 30 kwenda mpaka hadi 69 hawa wanapoteza maisha ni 15% ya hivi vifo vyote milioni 41. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba hili grupu lina mtindo wa maisha ambayo unasapoti kupata haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na wanasema 85% ya hii vifo ambavyo ni milioni 15 ambavyo ni vya vifo vya miaka ya 30 mpaka 69. Vifo hivi vinatokea katika nchi zetu, nchi za ukanda wetu, nchi za wanasema low and middle income countries. Hizi ni nchi ambazo sisi ndizo tunaishi sasa. Hii inakufikirisha kwamba lazima tukubali kwamba mtindo wa maisha uweke uwe wako peke yako na uweze kuangalia namna unavyokula, unavyoishi ili ujiepushe na haya magonjwa ya kuambukiza. Unajua kuna watu, kuna grupu la watu maybe wanaweza wakawa wamekaa wanafikiri, saratani bwana, saratani mimi hainihusu. Ugonjwa wa moyo haunihusu. Tezi dume mimi inanihusu. Naomba nikwambie kwamba ukiwa hai wewe ni candidate, wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wowote ule, na wakati usiofahamu ugonjwa wote unaweza ukakufuata, na ndio maana tunafundisha kuchukua tahadhari. Usijiweke kando, unasema mimi hivyo havinihusu, utakuwa surprised. Tuko pamoja? Punga mkono kama tuko pamoja. Amen. Sasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yana athari kiafya, kiuchumi, kijamii. Mtu ana familia yake, amepata shida ya kiharusi, ufahamu atalala. Na huyu mtu alikuwa ndiye mzalishaji wa familia, pengine huyu mtu ndiye alikuwa mwangalizi wa familia. Hiyo tayari ni athari kiuchumi, kijamii, lakini pia na kifamilia. Si mnanielewa eh? Sasa ndio maana tunapenda haya mambo myafahamu na mfahamu kwamba vihatarishi. Unajua mitindo ya maisha, ile mitindo ambayo inafurahisha sana ni rahisi kuianza na ni ngumu sana kuiacha. Wangapi waliwahi kujaribu kufanya mazoezi? Ulijilazimisha kiasi gani kuanza kufanya mazoezi na ilikuchukua muda gani ukajikuta tu umesharudi kwenye mtindo wako hufanyi mazoezi? Unaweza ukafanya leo wiki moja, unasema bwana nitaendelea kesho. Sasa nikwambie zile tabia ambazo ni za kujenga ni ngumu kuzianza na ni rahisi kuziacha. Tabia ambazo si za kujenga, si za afya bora, ni rahisi kuzianza na ni ngumu kuziacha. Mtu ambaye ameshaingia kwenye urahibu wa dawa za kulevya ama anatumia vilevi, huyu mtu kumconvince aache ni ngumu, lakini tunasema kwa neema ya Mungu vitu vyote hivi vinawezekana. Sasa basi, kuanzia kesho tutaanza kuzungumzia uvimbe, hasa uvimbe wa koo. Nitawaeleza dhana ya uvimbe wa kawaida na uvimbe wa saratani. Hizi ni vitu mbili tofauti. Lakini pia kwa nini uvimbe unatokea? Mungu wetu ametupa mwili wetu namna ya kuzalisha chembe-chembe. Na chembe-chembe hizo zinatakiwa zizalishwe alafu zife ama zifikie pointi zikome. Ikifikia pointi, chembe-chembe zinazozalishwa ni nyingi kuliko chembe-chembe zinazokufa, hapo ndipo uvimbe unapatikana. Na kuna tabia hatarishi ama vitu hatarishi ambazo tunaita risk factors zinazoenda kubadili mpaka vinasaba ili chembe-chembe hizi zisife. Kwa mfano, chembe-chembe nyekundu za damu hizi zinakaa mwilini kuanzia zimezalishwa mpaka zinakufa ni kwa siku 120 na hazivuki hapo. Chembe-chembe au chembe sahani tunaita platelets, hizi zinaweza kudumu kwa siku zisizopungua 8 mpaka 10, zinakuwa zimeishia hapo na zinatakiwa zife.
Chembe nyeupe hizi zitakusurprise, zinatakiwa zikae kwa siku 2. Sasa ikitokea hazijafa, ama kuna kitu kimesababisha zisife, zimekengeuka, hizi ndio zinaleta uvimbe ambao unaweza ukawa na tabia za uvimbe wa kawaida ama uvimbe wa saratani. Nikukaribishe kesho na siku zinazoendelea tuendelee kujifunza. Mungu awabariki.
Upunge mkono kwa ujasiri kama umeelewa somo la daktari. Nilikuwa najaribu kuwaza daktari atasema tusile ugali, maana ndugu yangu mimi na kiji ugali, afu sina gharama. Gharama yangu.